Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa na hata mpaka ambapo saa hii ametuongoza tena. Amen. Ninaamini kabisa ni Mungu ameamua uwepo kabisa jioni ya leo hapa, na ninaomba Mungu akusaidie upokee kile ambacho umetumaini kuja kukipata siku ya leo. Amen. Tafuta sana uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Tafuta sana roho wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna kinacho mshinda Mungu pale ambapo unamtafuta Mungu katika bidii. Hakuna kinachomshinda Mungu pale ambapo umeamua kubadilika na kumtafuta Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku zote katika kuhitaji Mungu akusaidie na kukuinua, chunguza wakati kabla hujasaidiwa, ukiwa hujaamua kuchukua hatua ya kufata Mungu aweze kukusaidia, ulikuwaje na mwenendo wako ukoje? Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapochukua hatua za kwenda kwa Mungu akusaidie, unaamua unaenda kubadilika nini ili Mungu aweze kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu Mungu inawapasa wamwabudu katika roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika uhalisi, waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndicho inachotakiwa, umwabudu Baba katika roho na kweli. Unapoingia ndani ya Yesu huwa kuna mabadiliko ya kiroho na ya kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapodhamiria ukweli kuanzia rohoni mpaka mwilini, utamwona Mungu kwa mapema sana katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tabu ambazo ziko ndani yako zisikufanye ndio ukamsogelea Mungu alafu zikiisha ukamwacha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Inatakiwa zikusogeze mbele kwa Mungu za Mungu na ndio umshikilie Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo tafakari sana namna yako ya kumtafuta Mungu ikoje. Ni namna ya kubadilika moja kwa moja au ni namna ya kubadilika nusu kwa nusu, ili uweze kupokea ile nguvu ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakuwa ni kazi bure sana unaifanya huku duniani kama unamtafuta Mungu alafu bado uendelee kuishi na roho za chuki, zitafunga riziki zako. Bwana Yesu asaidie sana. Na roho za mabaya kwa ajili ya watu wengine na unatafuta Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na roho za kujiinua na unatafuta Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na roho mbaya kwa watu wanaokuzunguka na bado unatafuta Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani Mungu akupe mabadiliko. Maandiko yameweka wazi kabisa, mwanadamu wa tabia ya asili haiwezi kuyajua mambo ya rohoni. Huyo mambo ya rohoni kwake ni upuuzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo tunahitajika kupata mabadiliko makubwa sana, na uhakikishe haumwombi Mungu kimwili mwili. Inatakiwa unamwomba Mungu ndani ya roho yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie kuelewa hichi kitu hapa duniani, na hasa wewe ambaye umeamua Mungu akubadilishie historia ya maisha yako. Ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ana uwezo wa kukubariki kwa namna ya pekee. Ana uwezo wa kukuinua kwa namna ya pekee. Kinachotakiwa ni uiangalie imani yako ina viwango gani ili uweze kupata zaidi ya hicho ambacho unahitaji kupata. Kuna mahali umegotea hapo hapo usogei, kwa sababu ndio kiwango cha imani yako kimefikia hapo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana Mungu anasema katika neno lake atakubariki wewe unayemtafuta kulingana na kiwango cha imani ambayo umekuwa nayo mbele yake. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo kadiri kiwango chako cha imani kinavyoongezeka kwa kumwamini Mungu aliye hai, ndipo unazidi kusogelea matokeo mazuri ya Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo swala la imani sio swala la kuchezea kabisa. Ni swala ambalo inatakiwa ulishaamini na uruhusu nguvu ya imani na uruhusu roho ya imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo leo utasikia kitu cha ajabu sana hapa ambacho Mungu ametuongoza tukupatie kupitia neno lake takatifu ambayo inasema kufungua riziki zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kufungua nini? Riziki zako. Mpaka uje kufunguliwa riziki zako ujue kuna mahali zimefungwa. Na ndio maana anatelekeza sana kupitia neno lake ya kwamba tusipobarikiwa tuangalie majina yetu yameandikwa wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama kuna mahali jina lako limeandikwa aidha kwa nuru au kwa giza, na jina lako likiandikwa kwenye giza au kwenye nguvu za giza, uelewe riziki yako ishafungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na anatuelewesha na kutuambia atatupa hazina zetu zilizofungwa mahala pasiri gizani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo ukisoma kwenye maandiko unaona wanafunzi wakimwomba Yesu awafundishe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, ukisoma kile kitabu cha Luka ile sura ya 11. Sura ile ya 11. Naomba Mungu akusaidie kuelewa vizuri siku ya leo. Tusome pale Luka sura ile ya 11. Twende pale na Yesu atusaidie.
Nitasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba.
Alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali.
Ndio. Bwana, Tufundishe sisi kusali.
Kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Mstari wa pili.
Ndio.
Akawaambia, Msalipo, semeni.
Ndio. Semeni.
Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litakaswe.
Jina lako litakaswe.
Ufalme wako uje.
Ndio.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndio.
Mstari wa 3.
Ndio.
Utupe siku kwa riziki zetu.
Utupe siku kwa riziki zetu.
Mstari wa 4.
Ndio.
Utusamehe dhambi zetu.
Utusamehe dhambi zetu.
Kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye.
Ndio.
Na usitutie majaribuni.
Ndio.
Lakini tuokoe na yule mwovu.
Ndio.
Mstari wa 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu.
Ndio. Nikopeshe mikate mitatu.
Mstari wa 6.
Ndio.
Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 7. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, Mlango umekwisha fungwa, Nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu.
Usinitaabishe. Mlango umekwisha kufungwa. Ndio.
Siwezi kuondoka nikupe.
Mstari wa 8.
Ndio.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Ndio.
Mstari wa 9. Nami nawaambia, ombeni, nanyi mtapewa, Tafuteni, nanyi mtaona, Bisheni, nanyi mtafunguliwa.
Ndio. Ombeni, mtapewa. Tafuteni, mtaona. Bisheni, Mtafunguliwa.
Mstari wa 10.
Ndio.
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ndio. Huona. Ndio.
Mstari wa 11.
Ndio.
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akiomba mkate atampa jiwe au samaki?
Ndio. Ndio.
Badala ya samaki atampa nyoka? Mstari wa 12.
Ndio.
Au akimwomba yai atampa nge? Mstari wa 13.
Ndio.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Mstari wa 14.
Ndio.
Naye alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena.
Ndio.
Makutano wakastaajabu.
Ndio.
Mstari wa 15. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo.
Ndio.
Mstari wa 16.
Ndio.
Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni.
Ndio.
Mstari wa 17.
Ndio.
Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 18. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje?
Ndio.
Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli.
Ndio.
Mstari wa 19.
Ndio.
Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu.
Ndio.
Mstari wa 20.
Ndio.
Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Ndio.
Mstari wa 21.
Ndio.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Mstari wa 22. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mstari wa 23.
Ndio.
Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Mstari wa 24.
Ndio.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika.
Ndio. Ndio.
Asipoona husema. Mstari wa 25. Nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Ndio.
Mstari wa 26. Hata alipofika akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Mstari wa 27. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake, akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 28.
Ndio.
Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 29. Na makutano walipokuwa wakimkusanyikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara.
Kizazi hichi ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara,
wala hakitapewa ishara, ila ishara ya Yona.
wala hakitapewa ishara, Ila ishara ya Yona.
Mstari wa 30.
Ndio.
Maana Kama vile Yona alivyokuwa ishara ya Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 31.
Ndiyo.
Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki.
Ndiyo.
Naye atawahukumu kuwa na hatia.
Ndiyo.
Kwa sababu yeye alikuja kutoka nja za dunia aisikie hekima ya Sulemani.
Ndiyo.
Na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani.
Ndiyo.
Mstari wa 32. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki.
Ndiyo.
Nao watakihukumu kuwa na hatia.
Ndiyo.
Kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona.
Ndiyo.
Na hapa pana mkubwa kuliko Yona.
Ndiyo.
Mstari wa 33.
Ndiyo.
Hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipostirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona mwanga.
Ndiyo.
Mstari wa 34. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa ovu, mwili wako nao una giza. Mstari wa 35. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Mstari wa 36. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa ikumulikiapo kwa mwanga wake. Mstari wa 37.
Ndio.
Alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula.
Ndio.
Akaingia akaketi chakulani. Mstari wa 38.
Ndio.
Farisayo huyo alipomwona alistaajabu kwa sababu hakunawa kabla ya kula. Mstari wa 39. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu.
Ndio.
Mstari wa 40. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani pia?
Ndio. Ndio.
Mstari wa 41. Lakini toweni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Mstari wa 42.
Ndio.
Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, bila kuyaacha hayo ya pili.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 43. Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni.
Ndio.
Mstari wa 44.
Ndio.
Ole wenu, kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo.
Ndio.
Mstari wa 45. Mtu mmoja katika wana sheria akajibu, akamwambia, Mwalimu, kwa kuwa kusema hayo umetushtumu sisi nasi.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 46.
Ndio.
Akasema, nanyi pia wanasheria, ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamwigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu.
Ndio. Ole wenu. Ndio. Ndio.
Mstari wa 47.
Ndio.
Ole wenu, kwa kuwa mwajenga maziara ya manabii, na baba zenu ndio waliowaua. Mstari wa 48.
Ndio.
Basi mwashuhudia na kuziridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliwaua, nanyi mwawajengea maziara. Mstari wa 49. Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza. Mstari wa 50. Ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa msingi wa ulimwengu. Mstari wa 51. Tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyewaua kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki. Mstari wa 52. Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa.
Wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Mstari wa 53. Alipotoka humo, waandishi na Mafarisayo walianza kumsonga vibaya na kumchokoza kwa maswali mengi. Mstari wa 54 na wa mwisho, wakimvizia ili wapate neno litokalo kinywani mwake. Amina.
Yesu abariki neno lake. Nasema tena, Yesu abariki neno lake. Pe Yesu tena mikono yake yenye nguvu kabisa. Hapa naongeza tena mikono kwa Yesu Kristo aliye hai. Hili ni neno la Mungu. Neno la Mungu linahitaji utulivu kulielewa katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio ninakueleza mtu wa Mungu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu vizuri, hayo mengine tutazidishiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Chukueni vitabu vitakatifu, someni, msitafute tu vile vionjo vionjo vya juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautapata mwisho wa neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ameweka wazi hichi ni kizazi cha ishara. Ni kizazi ambacho kitaingia makanisani na kitamtaka Mungu wa ishara. Na maandiko yameweka wazi hawatapata hiyo ishara wanayohitaji, bali watapata ishara ya Yona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ukisoma vizuri na ukitafakari, unaona na kueleza kabisa kuna watu humu walikula kabla hawajanawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tafakari hapo ulipo, unapotafuta Mungu aingie kwenye maisha yako na alete mabadiliko ya kweli, yupo huyo Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yupo kwa 100%. Lakini swali la kujiuliza, huyu Mungu unayemtafuta akuponye na kukusaidia ni uwe kama hawa jamaa ambao walikula kabla hawajanawa? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Au unahitaji jambo la Mungu na kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, na mwisho wa siku uweze kuona baraka za Mungu pamoja na familia yako, na uwe na makao mbinguni mahali alipo baba yako na wewe uwepo. Haitasaidia kitu chochote mtu wa Mungu huku duniani ukapata uponyaji wa Mungu na mbinguni hauingii. Bwana Yesu atusaidie sana. Haitasaidia chochote huku duniani mtu wa Mungu, kila unachokihitaji ukakipokea na mbinguni hauna nafasi. Haitasaidia chochote kila itwapo leo unahudhuria ndani ya ibada na unaona ni ibada unaifanya na mwisho wa siku mbinguni hauingii. Tafakari njia yako kwanza, mtu wa Mungu. Anayegawa riziki huku duniani sio wanadamu, ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Anagawa riziki huku duniani ni Mungu kupitia wanadamu, na anayezuia riziki na kufunga riziki huku duniani ni shetani kupitia hao hao wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko unaona wanafunzi wakimwomba Yesu awafundishe kusali. Na wewe leo uko mahali hapa, muombe Mungu akufundishe hatua za kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Yesu alipoanza kuwafundisha, agenda mojawapo aliyoitaja ni kumwomba Mungu atupe riziki zetu za kila siku. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Luka hiyo hiyo 11 mstari ule wa 3, Yesu anasema utupe siku kwa siku riziki zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipe siku kwa siku riziki zetu. Rudia tena, sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipe riziki siku kwa siku riziki yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Turudie mara ya mwisho, sema, e Bwana Yesu, Utupe siku kwa siku riziki zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, nisikilize, riziki ni kitu kinachokutimizia mahitaji yako. Hiyo uelewe, mtu wa Mungu. Kama unafanya kazi na unalipwa mshahara, ile fedha unayopokea ni riziki yako. Hiyo lazima uelewe kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unafanya kazi na unalipwa mshahara, kile unachopokea ni riziki yako. Na ndio Yesu akasema na akawafundisha, Baba, utupe riziki zetu siku kwa siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo unaona ya kwamba sio utupe leo alafu kesho utunyime. Sio utupe leo tukae mpaka wiki ijayo ndio tupate. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ukiona leo umepata, kesho hujapata, kuna mahali pamefungwa. Na wakati pamefungwa, neno la Mungu linaweka wazi, usidharau siku ya mambo madogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama jana nilipata, leo iweje? Na ukasema ni kawaida tu na nikaenda. No, utupe riziki yetu siku kwa siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa maana yake inatakiwa upate riziki ambayo ni endelevu. Haitakiwi leo ukose, kesho upate, leo ukose, kesho upate. Ujue kabisa hapa katikati kuna jambo ambalo si la kawaida, kwa sababu unaweza kuitumia kupata mahitaji yako ya kila siku, hiyo riziki ambayo inatakiwa uipate. Kama unafanya biashara, ile fedha unayoipata ni riziki yako ambayo unaweza kuitumia kupata mahitaji yako kulingana na ile biashara ambayo umeifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia unaweza usipate fedha, badala yake ukapata vitu unavyovihitaji. Mfano, mtu akakupa chakula au akakupa mavazi au akakupa chochote unachokihitaji ili maisha yako yaweze kwenda. Hiyo ni riziki yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hiyo ni riziki yako. Swali la kujiuliza, kwa nini Yesu afundishe kuomba riziki wakati tunaweza kufanya na kupata tunachotaka kukipata? Hilo ni swali ambalo inatakiwa ulijiulize. Ujiulize. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, Yesu alitufundisha kuombea riziki kwa sababu nyuma ya kila riziki kuna nguvu ya kiroho. Nyuma ya kila riziki kuna nguvu ya kiroho inayotumika kufungua riziki kwenye maisha ya mtu, ambayo inamaanisha ya kwamba riziki inaweza ikafunguliwa na ukapata. Bwana Yesu asaidie sana. Mahitaji yako yote ambayo unayahitaji. Bwana Yesu asaidie sana. Riziki inaweza ikafungwa na ukakosa mahitaji yako yote ambayo unayahitaji. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana wakati wewe umepata leo chakula, kuna mwingine leo analala njaa. Bwana Yesu asaidie sana. Wakati wewe unabadilisha nguo na unaenda kwa fashion, kuna mwingine hawana mavazi kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ni viwango ambavyo inatakiwa mtu wa Mungu uelewe kabisa na ujifunze kupitia neno la Mungu ili uweze kuona ya kwamba huku duniani haitakiwi ukae namna ambavyo inatakiwa. Inatakiwa uongozwe na neno la Mungu kila inapoitwa leo, ili maisha yako yaweze kuendelea kuwa na kujipatia matokeo mema ambayo Mungu anataka uyapate katika dunia hii ambayo ameiumba na kuipamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameipamba na majani mazuri, ameipamba na miti mizuri. Leo hii uko na nyumba na umeijenga nyumba yako vizuri na miti umepandisha, lakini leo hata ile miti hauifurahii. Leo hata yale majani ulioipanda huifurahii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unifungue leo kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa.
Yesu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako kwa kufungulia riziki yako. Wakati wewe unaishi kwenye nyumba nzuri, kuna wengine hawana pa kulala. Hilo ulielewe vizuri. Tafsiri yake ni kwamba kuna nguvu ya kiroho inayofungua riziki yako, na ndio maana unacho, na kuna nguvu ya kiroho imefunga riziki ya mtu mwingine, ndio maana amekosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba leo ukanifungulie riziki yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninakusihi leo ukanifungulie riziki yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninakuomba leo ukanifungulie riziki yangu mahali popote ambapo imefungwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na leo utapewa hazina yako iliyofichwa mahala pasiri katika giza. Leo Yesu aifukue akurejeshee kwenye maisha yako. Kwa hiyo uelewe kabisa, mtu wa Mungu, huku duniani unapopambania kitu chako mbele za Mungu, usipambanie kwa unyonge. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Usipiganie kitu chako kwa unyonge wa kimwili na kiroho. Mwilini lazima uwe na nguvu ya kiroho ambayo itakusababisha uende katika mwili ambao utaona ushindi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa vita ambayo unaipiga sio ya kimwili, ni ya kiroho. Hatuwezi kushindana juu ya damu na nyama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unapopigania riziki yako si kitu cha kawaida. Inatakiwa ujiangalie vizuri vizuri vizuri, mahusiano yako na Mungu yakoje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hakikisha mahusiano yako na Mungu yanakuwa ni mazuri, ili uweze kufunguliwa milango yako ya riziki ya kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Usije ukawahi huku duniani kufunga riziki za watu na ya kwako itafungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize. Ukiona unakula chakula, fahamu ya kwamba kuna nguvu ya kiroho imehusika kufungua riziki yako. Hilo lazima uelewe. Ukiona unaishi pazuri, ujue kuna nguvu ya kiroho imefungua riziki yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona una kazi nzuri, uelewe kabisa riziki yako imefunguliwa na nguvu ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona maendeleo yako yanaendelea kile itwapo leo, utambue ya kwamba kuna malango ya riziki yako ya kiroho yameifungua ile riziki yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana Yesu akawafundisha, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamee waliotukosea, utupe leo riziki zetu za kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa hapo lazima utafakari, kabla hujapewa riziki yako ya kila itwapo leo, samehe kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hakikisha una mahusiano mazuri na Mungu ndani ya moyo wako. Hivyo ni vitu mtu wa Mungu ni lazima ujifunze ili uweze kumwita Mungu kwa amani. Hakuna kitu kizuri huku duniani kama kutafuta jambo lako la msingi ukiwa na amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haitasaidia kitu huku duniani ukatengeneza amani na watu alafu na Mungu hauna amani naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Amani ya Mungu unapotaka kuipata ni kufanya yaliyo mema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ukiona umekosa riziki yako, ujue kuna nguvu ya kiroho imefunga riziki yako huko duniani. Riziki inaweza ikafungwa kiroho na riziki inaweza ikafunguliwa kiroho. Katika maisha Yako. Hujawahi kuona kuna mtu anafanya kazi na baada ya kazi na bado anakosa chakula? Bwana Yesu atusaidie. Anafanya kazi vizuri lakini anakosa chakula na anaenda kazini. Hujawahi kuona kuna mtu anafanya kazi na bado anakosa pa kulala? Bwana Yesu atusaidie. Kila siku anaenda kazini na fedha anapata, lakini anakosa hata fedha ya kulipa kodi, anakosa pa kulala. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, tatizo halipo kwenye kufanya kazi. Tatizo halipo kwenye kufanya ile biashara. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unipe riziki yangu ya kila siku kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unipe riziki yangu siku kwa siku kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unifungulie riziki yangu ya siku kwa siku kwa siku kama neno lako tunavyolisema na kulitamka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu akusaidie leo mama. Yesu akusaidie leo baba. Yesu akusaidie leo kijana. Yesu akusaidie leo binti. Popote ambapo riziki yako imezuiwa, leo malango yako yawe wazi daima, usiku na mchana, kwa damu ya nani? Pokea riziki yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Hawa watu wapo duniani, wapo wengi sana, wanafanya kazi lakini wanakosa pa kulala. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanafanya kazi lakini wanakosa pesa ya kupeleka watoto shule. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tatizo halipo kwenye kufanya kazi. Tatizo halipo kwenye kufanya kazi. Halipo kwenye kufanya kazi. Kwa kuwa ofisini unaeleweka kabisa huyu ni mfanyakazi bora. Mtaani wakikuangalia wanaona kabisa huyu kila siku anajibidiisha. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, tatizo lipo kwenye nguvu ya kiroho inayoruhusu kazi unayofanya ikupe riziki yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na shetani akishindwa kuifungia riziki ya mtu, njia anayotumia ni kukuzoofisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana leo unaona umezoofika. Umezoofishwa kwenye biashara yako, umezoofishwa kiafya, umezoofishwa kiufahamu, umezoofishwa kimaono, umechoka kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Yaani unaona kama huwezi tena kufanya chochote, huwezi tena kuwa na wazo la kuendelea. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo nguvu ya giza iliyonizoofisha leo inaniachia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo roho yoyote ya shetani iliyonizoofisha leo iniachie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wamezoofishwa kiafya, kimafikirio, ameshindwa kuzuia riziki yako, lakini kuna hali ya hofu ambayo uko nayo, umezoofishwa kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Umekata tamaa, unaona ya kwamba huwezi kuendelea tena, ingawaje unaendelea. Huwezi kuona matokeo tena, ingawaje unayaona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha kile unachokipigania kwenye maisha yako kimefunguliwa milango. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wanajibidiisha kile itwapo leo, lakini riski zao zimefungwa. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Anakaanga vitumbua lakini riziki imefungwa, wateja hawaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Anasoma vizuri, anakaa kazini, lakini halipwi kulingana na kile ambacho amekisomea. Riziki imefungwa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mwaka mzima yuko kazini, lakini mwisho wa mwaka anakosa hata fedha ya namna yote ya kununulia watoto mavazi, ya kununulia watoto chakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema akawafundisha kuomba, Baba utupe riziki zetu za kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana yake pasipo kupata riziki yako ya kila siku utakosa kulipia maji, utakosa kulipia luku, utakosa kulipia mambo mbalimbali yanayokuhusu kama mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Watoto watashindwa kula chakula kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine utafanyaje? Utazidishiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo tatizo sio kufanya kazi, tatizo riziki imefungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hujawahi kuona kuna watu ambao wako kazini lakini wanaishi maisha kama vile hawafanyi kazi? Watu wanafanya biashara lakini wanaishi maisha kama sio wafanya biashara. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba leo unipatie riziki yangu ya kila siku kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema adui yoyote anayefunga riziki ya kila siku leo aiachiwe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, adui yoyote aliyekalia riziki yangu ya kila siku leo aiachiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Yesu lenye nguvu, jina la Yesu lenye mamlaka, jina la Yesu lenye uwezo, jina la Yesu lipitalo majina yote. Adui uliyekalia riziki yangu ya kila siku leo hauna mamlaka. Ninatumia mamlaka niliyopewa na Yesu kukuondoa kwenye riziki yangu ya kila siku kwa jina la Yesu. Ninatumia amri niliyopewa na Yesu Kristo ya kukuondoa kwenye riziki yangu ya kila siku kwa jina la Yesu. Achia riziki yangu, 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 achia riziki yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toweka leo, toweka sasa, toweka leo, toweka sasa, toweka leo, toweka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adui wa kifamilia, adui wa kiukoo, adui wa ofisi, adui wa mtaa, adui wa biashara, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia riziki yangu, achilia riziki yangu, achilia riziki yangu ya kila itwapo leo kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Pokea riziki yako ya kila siku. Mungu akasimame na wewe katika maisha yako. Una haki ya kupata riziki yako ya kila itwapo leo. Na ndio maana Mungu akanena katika neno lake takatifu, usisumbukie kesho. Kesho itajisumbukia yenyewe. Kinachotakiwa wewe ni kutafuta ufalme wa Mungu. Panda leo mbegu, kesho hii uvune. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza ukajibidisha sana katika kufanya kazi, lakini riziki zikawa zimefungwa kwenye maisha yako. Hawa wafungaji riziki wapo. Bwana Yesu asaidie. Roho za chuki, roho za hila, roho za fitina, roho za uchawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi zote haziji tu ili mradi zimekuja, Zina wivu kwenye kazi yako, zina kijicho kwenye kazi zako, zina fitina kwenye kazi zako. Hizi ni roho zinazofanya kazi halisi kabisa kuzuia matokeo ya kile unachokifanya, kuzuia riziki ya kile unachokifanya. Na ndio tunapaswa kumwomba Mungu kila itwapo leo, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamee waliotukosea, utupatie riziki yetu ya kila siku. Sema amina, ubarikiwe sana. Pokea leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wa Mungu, tembeeni kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Huku duniani usiende kimwili sana, utakwama, utazuiwa na vitu vizuri na vya msingi huku duniani. Ukiwa kimwili utaviona ni vya kawaida, lakini kuna riski ambayo inatakiwa uipate, sio ya kawaida. Ni riski ambayo inatakiwa ikusababishe uyaone maisha yako ya kila itwapo leo yanasogea, yanakuwa ya baraka, yanakuwa ya amani huku duniani. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo adui anaposhindwa kuzuia riziki yako, anakuletea matukio ambayo yanakudhoofisha. Unapata tukio ofisini, unapata tukio kwenye biashara, unapata tukio kwa watu waliokuamini, unaendelea kudhoofika siku hadi siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hata unachokipata kidogo hauna furaha nacho, hauna amani nacho, kwa sababu unaumwa, kwa sababu umefungwa, kwa sababu umelogwa. Kila unachokipata tatizo linatokea, kila kinachokaribia vita inatokea, mambo mengi mengi yanatokea. Kwa nini? Sio hali ya kawaida, kwa sababu riziki umefungwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo ninapopata riziki yangu ya kila siku, matatizo yasitokee, tabu zisitokee, shida zisitokee, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sawa si sawa? Sawa. Leo Yesu akusaidie pamoja na kile unachokifanyia kazi. Mungu akusaidie sana. Ndio, mtu anafanya kazi kwa jasho, lakini anapata kidogo. Anapeleka mbegu nyingi sana shambani, lakini anavuna kidogo. Riziki yake imezuiwa. Kwa hiyo unapoona kitu cha namna hiyo, ufahamu ya kwamba kuna nguvu ya kiroho inafunga riziki yako usipate au uzofike. Bwana Yesu asaidie sana. Riziki yako izofike ili usipate vya kusaidia huku duniani, ili usipate vya kuendeleza kile unachoendeleza huku duniani, ili usipate vya kukutosha huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Msema, e Bwana Yesu, ninaomba unipatie vya kunitosha ndani ya dunia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipatie vya kunitosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipatie vya kunitosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipatie vya kunitosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo Yesu afungue njia zako ambazo zitafungua riziki yako ambayo itakutosha kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Njia zako zifunguke leo. Mpe tena Yesu mikono yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yesu akupe furaha leo. Ndio. Kwa hiyo adui anafunga, anakuzoofisha usiweze kupata vya kukutosha. Unapata lakini havitoshi. Unapata lakini havikusogezi. Unapata lakini badala uvifurahie vinakuumiza kichwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Na hiyo ndio sababu kwa nini Yesu aliweka kipaumbele kwenye kuombea riziki zetu.
Neno la Mungu linalokuja mbele yako huwa lina sababu. Bwana Yesu asaidie. Kwa sababu anafahamu ya kwamba shetani anafanya vita sana kwenye hilo eneo la kuzuia watu riziki zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali sasa hivi unaweza ukawa umegundua riziki yako imefungwa wakati neno hili linaendelea. Bwana Yesu asaidie sana. Kazi unafanya lakini upati. Biashara unafanya lakini haupati faida. Ulianza na vingi lakini umebaki na vichache. Na ukivitazama unakoelekea, hata hivyo vichache ulivyobaki navyo unaona kabisa vinaenda kupotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na kuna wengine kabisa wanaona katika biashara waliokuwa nayo wamekalia mahali pabaya, ni muda wote wanaweza wakaacha kufanya ile biashara. Na mwingine labda ni yuko ofisini, umeajiriwa, kuna mahali unaona kabisa huko ninakoelekea ninaenda kufukuzwa au ninaenda kupokonywa kiti ambacho ni halali yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna roho imekusofisha, imezuia kukunyima ile riziki. Unaipata lakini riziki inakuletea hauna furaha nayo. Na unaona kuna mahali unaelekea sio pazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Ipinge hiyo roho. Mwenye kutoa riziki ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenye kugawa riziki ni Mungu, sio mwanadamu. Kuna wakati umesoma, wakati wa kusoma kwako haukuwa na huyo ambaye uko naye sasa hivi, ulitaabika wewe, na Mungu ndo aliyekuwa shuhuda wa wewe jinsi umepata nyakati ngumu katika masomo yako. Leo hii umekalia kiti katika ofisi yako, kuna vita zinainuka kwa ajili ya kupinga ile riziki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na bahati mbaya, si ajabu anayekupinga nafasi ambayo anakupinga nayo hajawahi kuitesekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hiyo vita usiende nayo kimwili hata kidogo, utashindwa. Leo Yesu aingilie kati. Bwana Yesu akatende kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo hii umeteseka na biashara ambayo uko nayo, lakini from nowhere kuna watu wanakutokea tu kwenye biashara yako, wanakuharibia anga la biashara yako, na unaona kabisa huku ninakoelekea hapa ninaenda kufelishwa. Bwana Yesu atukusaidie sana. Hakuwahi hata kufikiria mtaji ulipataje, hakuwahi kufikiria ulilala njaa mara ngapi, ili mradi anaona vimeundwa, inatakiwa ajue ya kwamba kuna kabla havijaundwa lazima vilikuwa vimeelea. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema yoyote yule anayetaka kuivuruga riziki yangu akakutane na moto ulao, akakutane na moto wa Mungu ulao, akakutane na moto wa Mungu ulao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema yoyote yule anayecheza na nafasi yangu katika ofisi niliyoko nayo, kuzoofisha riziki yangu, kunitoa kwenye nafasi ya haki yangu, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, akakutane na moto ulao wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, yoyote anayecheza na riziki yangu, nakataa hiyo roho, napinga hiyo roho, na haribu hiyo roho, haitacheza na riziki yangu kwa damu ya Yesu. Achia, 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 toweka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Toweka kwa moto wa Yesu lao aliye hai. Achia nafasi yangu, achia cheo yangu, achia eneo langu la biashara kwa damu ya Yesu. Leo nakuteketeza kwa moto wa Mungu lao. Leo nakuteketeza kwa moto wa Yesu lako. Leo nakuteketeza kwa moto wa Yesu lao. Wewe joka, wewe mchawi, Wewe roho ya fitina, wewe roho ya chuki, wewe roho chafu, na kuteketeza kwa moto ulao, na kuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Achia nafasi yangu, achia nafasi yangu, achia riziki yangu, achia riziki yangu, achia nafasi yangu, achia cheo changu, achia riziki yangu. Leo na kung'oa, leo na kung'oa, leo na kung'oa kwa damu ya Yesu. Yesu alisema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Yeyote aliyepanda pando kwenye riziki yangu, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, leo na kung'oa, leo na kung'oa, leo na kung'oa, leo na kung'oa. Ng'oka kwenye cheo changu, ng'oka kwenye eneo langu la kazi, ng'oka kwenye baraka zangu, ng'oka kwenye kiwanja changu, ng'oka kwenye shamba langu, kwa moto ulao wa Mungu aliye hai, na kuteketeza na kuharibu na kuangamiza leo leo. Achia mashariki, achia magharibi, achia kaskazini, achia juu ya anga, achia chini ya ardhi, achia hatima yangu kwa moto ulao unateketea kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sema kuanzia leo malango yangu yatakuwa wazi daima usiku na mchana. Amen. Yesu akubariki. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu yupo, nisikilize. Yesu yupo na anaenda kukusaidia siku ya leo kabisa. Yesu yupo, anaenda kukufungulia riziki yako siku ya leo. Kila riziki yako ya kila siku anaenda kuifungua. Yesu ananena kufungua na kukuweka huru. Hilo uelewe. Kwa hiyo kama riziki yako haionekaniki leo, Yesu atakusaidia sana. Kuna mahali imefika umeishi maisha ya kufata njia zako mwenyewe. Leo upate kibali cha kusema na Mungu katika maombi yako. Usiwahi kuishi maisha ya kufata njia zako mwenyewe, utafeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana riziki zao zinafungwa, hawazipati kwa wakati, kwa sababu wanafanya maisha yao kwa kufata njia zao wenyewe. Huku duniani, mtu wa Mungu, kwa kila jambo unalofanya kwenye maisha yako, tamani kuongozwa na Roho kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Duniani tamani kusimamia misimamo ya kiroho ili uweze kuona neema ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Inaweza kawa hata wewe mahali ulipo, roho yako jinsi ilivyo ndio imesababisha hata riziki zako zisisogee kwa wingi. Aidha una roho ya chuki, aidha na wewe una roho ya fitina, aidha na wewe una roho ya kuzuia watu wengine. Unapozuia watu wengine, usitegemee na wewe utapata. Bwana Yesu atusaidie sana. Yupo na wewe atakayetokea atakuzuia tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tamani sana huku duniani kukaa katika nafasi ambayo ni ya kwako. Usitamani kukaa katika nafasi ambayo sio ya kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukitaka ukae katika nafasi ya kwako hapa duniani, tamani kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na njia mojawapo ya kuongozwa na Mungu, usifikirie mabaya, usifikirie kutesa wenzako, usifikirie kuzuia wenzako, usifikirie kutamani vya wenzako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Kwa nini? Macho yenye tamaa ni dalili za uchawi. Roho mbaya ni dalili ya uchawi. Roho ya chuki ni dalili ya uchawi. Roho ya fitina ni dalili ya uchawi. Na panapo riziki, hizi roho ndizo zimejaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, atakuepusha na hawa watu. Anza kumtafuta Mungu kabla hujaanza kutafuta vitu. Unapomtafuta Mungu kabla hujaanza kutafuta Mungu vitu, huwa Mungu anakutengenezea mazingira ambayo hatakuweka na wale watu utakaokutana nao pale, mtaendana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa.
Atakuletea watu ambao mtatengeneza riziki, utambariki na yeye atakubariki. Siku zote huwa adui ndio anaenda kuchafua mazingira yaliyokuwa salama kupitia roho za chuki na fitina, roho za wivu na visasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Huku duniani usiwahi kulipiza kisasi cha namna yote. Mwite Mungu wa visasi. Sijui unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo aliye hai kwenye maisha yako. Mungu atusaidie kutembea katika mapenzi yake, aweze kutupa riziki zetu za kila siku. Kuna mahali umefika, umeishi maisha ya kufuata njia zako wewe mwenyewe. Leo upate kibali cha Mungu katika maombi yako. Bwana Yesu asaidie. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ndio, Mungu akusaidie uweze kuelewa hichi kitu. Mungu akusaidie nguvu zake zishuke ndani yako. Mungu huwa anabadilisha historia za watu kwa wale ambao watamwamini na wataliamini neno lake na waamini yale wanaoyaomba ya kwamba wameyapokea na yamekuwa ya kwao. Roho ya fitina ikiwepo hutaweza kuamini. Roho ya chuki ikiwepo ndani yako hutaweza kuamini, kwa sababu hivyo vitu havishabiani na mtu mwenye kuamini katika ulimwengu wa kiroho. Ni lazima hizo roho zikatae, uzitoe, uhakikishe umepata roho yenye uweza na uwezesho, ambayo ikiamini inaamini katika Mungu mmoja, inaamini katika roho na kweli, inaamini katika mema, inaamini katika Mungu aliye halisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huku duniani usitafani kutafuta vitu vya watu, tafuta vya kwako vitokanavyo na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huku duniani usiwahi kuchukia mtu wa namna yote ambao wamefanikiwa. Jifunze kwa watu ambao waliwahi kufanikiwaga katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwatazame ukawaonea wivu na kuwachukia, utafunga riziki zako. Usitamani na kutamani vitu vyao na kuharibia, utafunga riziki zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kila mafanikio ya mtu, kilele cha mafanikio cha mtu huwa kina gharama yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yeyote unayemwona amesimama kwenye kilele, usifikirie kumharibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Fikiria kujifunza kulingana pale alipofika amefikaje. Sema amina na ubarikiwe. Kwa sababu kadiri utakavyotamani kumdondosha pale chini na pale alipo, na haujui ni gharama gani amezitafuta kukaa pale. Bwana Yesu asaidie sana. Wakati unakuwa na wazo la kumvuruga, huwa Mungu anamuinua zaidi, huwa Mungu anampa baraka zaidi, huwa Mungu anampa ulinzi zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana tunahimizwa kwenye Biblia tuchuchumilie yaliyo ya mbele. Ukiangalia mwanzako aliyofanikiwa, usiyatamani kumporomosha, tamani kujifunza amefanikiwaje, fanikiwaje. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na wote waliofanikiwa sio wote waliofanikishwa na Mungu. Kuna waliofanikishwa na roho za giza na kuna waliofanikishwa na nguvu ya Mungu. Utawajuaje? Utawajua kwa matendo yao. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Yeyote aliyeshika riziki za kifamilia leo, hizo kamba za mauti na shida za kuzimu zifungue riziki ya familia yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo sifanani na roho ya kurudisha nyuma tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo familia yangu riziki zake zinaenda kufunguliwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu pokea roho wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu akawe baraka ndani ya maisha yetu, na Roho Mtakatifu akatuongoze kuelekea hatua zetu za baraka mpya ya kufunguliwa riziki siku hadi siku kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaongea na mtu ambaye alikuwa haonagi riziki yake siku kwa siku. Leo kupitia neno la Mungu, endelea kumwomba Baba yako wa mbinguni Akufungulie riziki yako siku kwa siku kabla hujatoka kuelekea katika kutafuta riziki yako. Nakwambia utapata, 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 kwa kuwa amesema kwenye neno lake, kila anayeomba atapata, kila anayebisha atafunguliwa. Sema amina na ubarikiwe. Leo naongea na watu ambao ni wao binafsi, riziki zao binafsi zimefungwa. Leo natamka mbele yako, shida ya kuzimu na kamba ya mauti iliyofunga riziki yako wewe binafsi katika ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya Yesu na mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye, nafungua hiyo kamba ya mauti ambayo imezofisha riziki yako. Nafungua hiyo shida ya kuzimu ambayo ilikamata riziki yako ya kila siku, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Na ninakutangazia leo kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, uko huru kwa damu ya Yesu, uko huru kwa jina la Yesu, uko huru kwa nguvu za Yesu, uko huru kwa mamlaka za Yesu, upo huru kwa neno la Yesu, upo huru kwa neema ya Yesu, upo huru kwa ulinzi wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayegawa riziki za watu kupitia watu wa jina la Yesu aliye hai. Nenda kafanikiwe mama, nenda kafanikiwe dada, nenda kafanikiwe binti, nenda kafanikiwe kijana, nenda kaone matokeo na familia yako na watoto wako na nyumba yako, na kila unachokifanya kikawe baraka kwenye maisha yako, kwa sababu utaenda kufanya kwa kuwa sio kwa kutumia nguvu zako wala kutumia akili zako, bali kwa yeye atakayekupa nguvu, ambaye ni Yesu mwenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu kupita majina yote. Leo upewe nguvu na Yesu ya kuanzisha kazi za mikono na kumaliza. Yeye anasema mimi ni mwanzo na mwisho. Leo aanze na riziki yako, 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 aitembee na riziki yako na akamalize na riziki yako kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Yoyote ambaye amekuja kwa kimvuli cha urafiki na kukuzuia riziki yako, akasambaratike leo, akapate shida leo. Yoyote aliyekuja kama ni rafiki wa kifamilia na akafunga riziki ya kifamilia, akakutane na jicho la Bwana leo, akakutane na jicho la Bwana leo, akakutane na jicho la Bwana leo. Ninakwambia unayemwamini Yesu, shikilia Yesu wa Nazareti aliye hai. Na leo nikueleze kabisa, Mungu amesimama upande wako, Mungu amekaa upande wako, Mungu atasimama kwenye maisha yako. Na kutabiria siku ya leo, kwa damu ya Yesu umetakasika, kwa damu ya Yesu uko huru, kwa damu ya Yesu uko huru. Wewe sio mtoto wa mashetani, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, wewe ni uzao mteule, taifa takatifu. Yesu yoyote atakayekushika wewe ni sawasawa amegusa mboni ya jicho la Bwana. Kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, yoyote atakayesogelea maisha yako ni sawasawa ameishika jicho ya mboni ya jicho la Mungu. Nakwambia, tembea kifua mbele, simama kifua mbele kwenye kazi za mikono yako. Unastahili kuona riziki, unastahili kuona baraka, unastahili kufanya kazi, unastahili kupata kazi, unastahili kuajiriwa. Sio bahati, unastahili. Sio bahati yako, unastahili kupata kazi, unastahili kufanya kazi, unastahili kupata fedha, unastahili kujenga, unastahili kuwa na kiwanja, unastahili kuolewa, unastahili kuoa, unastahili kuwa na familia, unastahili kuwa na watoto. Kwa neno la Kristo iende ikawe hivyo kwenye maisha yako.
Kwa neno la Kristo imekuwa hivyo kwenye maisha yako. Kwa neno la Kristo itaendelea hivyo kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawaona watu ambao Mungu amepanga kuwabariki siku za leo na siku zijazo kwenye maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, usikate tamaa katika hali yoyote unayopitia huku duniani. Kama umemwamini Mungu aliye hai, hautakufa kabla hujajenga nyumba yako, hautakufa kabla hujatimiza maono yako, hautakufa kabla hujakamata ulichotaka kukamata kwenye maisha yako. Sema amina na ubarikiwe. Msema Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe duniani kama mbinguni. Utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Utupe leo mkate wetu wa kila siku kwa damu ya Yesu. Sema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, ninaachilia wote niliowaweka ndani ya moyo wao, ninawatoa wote niliowaweka ndani ya moyo wao, ninawakataa ndani ya moyo wao, nawatoa, nawatoa, nawatoa wale wote walionitenda, wale wote niliowabeba wakazuia malango yangu ya riziki, kwa damu ya Yesu nawaachilia leo, nawaachilia leo, nawatoa leo, nawatoa wote, nawatoa wote walionijeruhi, nawatoa walionijeruhi, nawatoa, nawatoa, nawaachilia leo kwa damu ya Yesu, nawaachilia leo kwa damu ya Yesu, nawaachilia leo kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba pale ambapo nimewabeba watu walionijeruhi kwenye nafsi yangu, nikazuia baraka zangu, nikakukosea. Yesu wa rehema, ninaomba unitakase, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe. Ninatubu mbele zako kwa damu ya Yesu. Wale niliowabeba ndani ya moyo wangu ninawaachilia, ninawaachilia, ninawaachilia kwa damu ya Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Nenda kabarikiwe na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naamini neno hili limekuwa baraka kwetu. Asante Mtakatifu. Na ninaomba neno hili likalete neema isiyo ya kawaida kwenye maisha yetu. Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Amen. Nenda ukainuke na tunda la furaha kwenye maisha yako. Na Yesu akubariki. Na Yesu akusaidie. Na leo nitakuombea, riziki yako utaipata.